Ambao walinipatia fursa tena ya kusimama hapa, lakini shukrani zangu za zaidi ziende kwa Mungu ambaye alitufanya tena tuonekane kwa siku ya leo. Na kama uko mzima, ningependa tupandishe mkono, ningependa upandishe mkono, unganisha na ingine, upige makofi kwa Mungu ambaye alitusaidia tuonekane kwa siku ya leo. Na mbele niingie katika kichwa neno yangu, ningependa niongee kitu. Ningependa niongee kitu kwa maana tangia niliingia, tukaingia katika kipindi ya sifa, niliona kitu. Na hii kitu sikuiona hapa. Mimi tangia niko Afrika naonaka hii kitu mkanisa, na mimi nasemaka kila siku mbele niingie kwa madhabahu. Kila nikiingia kwa madhabahu mimi nasemaka hii kitu. Pana aina moja ya Wakristo ambayo inakuwa mkanisa. Na kila siku mimi nasemaka hao watu tunawaitaka waporo. Mimi siwezi penda tukue baporo. Naweza penda tukue Bakristo. Hii jina ya kiporo ni jina ya mbaya. Naweza penda tukue Bakristo. Kuna Wakristo ambao utamuona anaingia kanisani saa sifa na maabudu anafunga macho. Tuko naimba, yeye anafunga macho. Shio mwenye tuko pembeni yake utazania kama iko kiroho sana. Utazania kama anapokea Roho Mtakatifu. Kumbe iko naangalia alikia anavala sipere isichafuke. Haleluya. Kumbe iko naangalia kama alikia anavala veste ya mzuri na nguo yake ya chini ya valize isifanye nini? Isichafuke. Jiulize, Mungu alikupatia nguvu, alikupatia pumzi, alikupatia nguvu ya kutembea uvale ile sipere na ile veste ya mzuri. Mungu hakulaki. Biblia inasema chakula ya Mungu ni nini? Ni sifa. Na Mungu anakaa katika sifa. Wakati ya sifa ni sharti ujifunze. Ile taratibu ya kiporomi ni shaka ikatala. Tuko batu ya CEPAC, lakini saa ya kusifu ukitia utaratibu, mimi niko evangelist na kutia nje. Mimi siku tu naongozaka sifa na maabudu na kuona unashimama na kutia nje. Tu ile saa tuko napatia Mungu chakula yake. Mungu akisema tu saa hii, Mungu akisema tu saa hii, shie bote bineshia. Bineshia pale. Basi wewe ndio uko mkizungu wala wewe ndio ulitangulia mkizungu kushinda watu ya Ukraine. Shi tulikutana kizungu hapa. Mimi nasema bongo. Shi tulikutana kizungu hapa. Watu ya Ukraine walizaliwa mnini? Mkizungu. Mkizungu isha bageukia kizunguzungu. Lakini wewe unakutana kizungu hapa, unatuonesha wewe ndio unavala sipere. Saa ya kuomba, saa ya kuimba, saa ya ku Mimi nawaza mama Mungu akona kubariki sana. Yeye anasema mguri na mulumaka, lakini alikuwa iko naimba na kuruka. Haleluya.
Amen.
Ningependa usinisirikie. Ningependa usinisirikie. Paske kuna watu wengine hawapendaki kuambia kweli. Ndio vile watu wa Mungu. Mnaitika. Ngoja niwaambie kitu. Na kama tena unanisirikia ni mzuri. Unisirikie kama tu injili inaingia, mimi ndasema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu. Tukamate Biblia, waliokuwa na Biblia tukamate kitabu yetu tusome katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza. Tusome tu ile mstari wake wa kwanza. Aliyeona tusaidie. Samueli wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Samueli wa kwanza 2:1.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye Hana akaomba akisema moyoni, akasema moyo wangu wamshangilia Bwana. Pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Amen.
Amen. Ningependa uniangalie, sipendi uangalie mtoto. Mtoto akilia unampatia mamake. Kama uko na maziwa ni uniangalie, uniangalie napenda niko na hubiri mtu aniangalie mie ndio mko naangalia hapa. Niko mwalimu mie. Haleluya.
Amen.
Teme yangu ya leo nitahubiri kuhusu Mungu wa dakika za mwisho. Ndakufundisha leo kuhusu Mungu wa dakika za mwisho. Kwa maana katika dunia Tunapitia mambo mengi na Mungu anaweza kukuacha ukazania kama Mungu hakuonaki. Unakiaka kila siku unaomba, unalia mkanisa, unazania Mungu hakuoni. Kumbe Mungu iko napenda angalie nguvu yako ya kumtumikia iko je. Ndio anakuyaka kwa sea ya uwazie kwa dakika za mwisho ili akusaidie. Leo nakufundisha kuhusu Mungu wa dakika za mwisho. Na Mungu wa dakika za mwisho anakuyaka saa watu wanasema leo mtu anakufa. Ndio saa Mungu wa dakika za mwisho anakuyaka. Saa watu walisha kudharau, saa watu walisha kucheka, saa ushajiona waovyo kushinda watu yote. Ndio saa Mungu wa dakika za mwisho anakuyaka na kukupanguza machozi. Mungu wa dakika za mwisho hakuyake muluyenge. Mungu ya dakika za mwisho anakuyaka kufatana na imani yenye uko nayo mbele za Mungu. Anaangalia unapita mubyae, kwa mwisho anakuya na kupanguza machozi. Na tunasoma katika kitabu ya Samueli, hizi ni habari za Ana. Biblia inasema kama huyu Ana, ningependa tunyamaze watoto. Biblia inasema kama huyu Ana alikuwa mke wa Elkana. Na huyu Elkana alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Ana na mwingine alikuwa anaitwa Penina. Lakini huyu Ana yeye alikuwa mcha Mungu, lakini huyu Penina yeye alikuwa hajue kabisa maneno ya Mungu. Lakini kwa maana sisi ambao tunakuja kanisa ndio Mungu anatupatia ile wanaitaka examen kwa tukontrole. Huyu Ana alikuwa siku zake zote, Biblia inasema Mungu alikuwa akifunga tumbo yake. Maana Ana hakuwa kanazala. Na ilikuwa ombi kwake kila siku. Iko wewe tu mwenye kichwa inaluma siku moja, unatembea seme kubetela kwake Mungu na unakimbia. Nilienda mule mkanisa dimanche kichwa kinaluma, sikusikia mule hamuna Mungu na unakimbia. Biblia inasema huyu Ana alikuwa anaenda kanisani kila siku, anaimba, anaomba, lakini alikuwa na tatizo. Hakukuwa na zaa. Na ilifika siku moja, Biblia inasema ikawa matusi kwa mke mwenzie huyu Penina asubuhi. Nyiwe mnaenda kubetele kule na hamzalaki. Asubuhi mchana huko na tuuzi na maombi na mfanye nini? Na hamzalaki. Unaweza pata bahati uingie mkanisa, nukwe naomba ndo ulizaliwa mchama ya Wakristo. Lakini Mungu akupatie tu examen, uzaliwe mchama ya mapagani. Kisha ukose stavo. Sema tulikuwa Afrika tunayo imamu. Tunaenda fanya mkanisa. Si nyinyi mnaombaka. Basi huyu Ana naye hii ikakuwa mzigo. Asubuhi analamuka, mke mwenzio we Penina anakuya na hamzalaki. Lakini Biblia ikasema huyu Ana alivumilia. Na ikawa siku moja huyu Ana kakala, akaona leo maraba binapita. Biblia inasema Ana akakimbia. Kuna wengi wakipata magumu wanakimbiliaka kwa rafiki. Kuna wengine wakipata magumu wanakimbiliaka kwa jirani. Na sasa tunaenda ule nyuma anasema ni rafiki yako anaita kwa telefoni. Unajua leo anataka kufa maraba. Leo maraba anataka kufa. Unaita ndugu yako. Anasema ina alikuwa sasa jionesha sana na kale kagari, acha tukakufi. Lakini huyu Ana alielewa kama kwa Mungu ndio kunapatikana yote. Kama tunaishi ni kwa ajili ya Mungu, kama tunatembea ni kwa ajili ya Mungu, kama tunakula ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ningependa unipatie amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema kama huyu Ana akakimbia, akaenda kanisani, akafungula mlango yeye peke, akaanza kulia. Biblia inasema kama mchungaji akakuja akamuuliza, "Hey mama, unalewa?" Ujiulize unatoka kwako na vivisiani vyako vyote.
Ufike mkanisa unaanza kulia, kisha mchungaji akikwambia unalewa. Biblia inasema kwa sababu huyu Ana alikuwa iko naomba afungule kinywa iko tu. Mchungaji akasema sasa c'est pas possible. Lakini kwa sababu ndani ya Ana hakukuwa mporo, alikuwa Mkristo, alielewa ndani ya mchungaji ndio kuna mafanikio. Unaona, unaweza kucheza na mchungaji kwa sababu unamuona pale. Yeye ndio anatupatia. Ukiitika tu kuwa mtu wa Bethel, yeye anaturepresente humu. Akisema neno mubaya juu yako kesho lwako lutaimbia mwayoa. Haleluya. Yaani niko nakwambia ni kweli. Yeye ndio anaturepresente hapa. Wewe unaweza kumdharau, mimi najua kitu iko ndani yake, nafanya nini? Ndamheshimu. Biblia watu wanatembea sema hapa chini ya jua Mungu wetu ni baba yako na mamako. Mie Mungu wangu wa kwanza hapa ni Mungu, ni baba yangu wa imani. Mtu mwenye anipatia maneno ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu dunia ikiisha baba yangu hata nibana hapa nifanye nini? Niende mbinguni. Ni sharti kujifunze kuelewa ni kitu gani Mungu alitia ndani ya watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama unafaa ukitoka unasema, hey, naona mchungaji. Fanya vingine vyote hapana ile. Lakini huyu Ana alikuwa akielewa ni kitu gani Mungu alikuwa akitia ndani ya mtumishi wa Mungu. Ana, Biblia inasema akalia, akaambia mtumishi wa Mungu, eti ungejua ni nini inanibana ndani ya roho. Haleluya.
Amen.
Akalia mbele ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaangalia, hakusema maneno mbili, akamwambia na Mungu akutendewe sawa sawa na mapenzi yako. Haleluya.
Amen. Amen.
Na Mungu akutendee sawa sawa na kilio yako. Kwa sababu alielewa ni kitu gani iko ndani ya mtumishi wa Mungu, akamwambia Mungu akutendee sawa sawa na kilio chako. Jiulize parcours yote yenye Ana alipitia mpaka gisi alipobarikiwa kupata mtoto. Mungu wa dakika za mwisho alikuja saa yenye hajue, saa yenye hawazie. Yaani watu kama anaenda lia, kumbe kawaida yake ya kulia sawa na mtrouble, kumbe ndio siku yenye atapata ile victoire. Nilishangala kusikia ingine aina ya Bakristo. Alinikwaza ule, alinikwaza, sitaenda tena mkanisa dimanche. Mama kiongozi sasa nasema mbaya. Sasa nasema mbaya, sitaenda mwele kanisa dimanche. Alinikwaza. Unakuyaga nani? Alinikwaza. Na ule mwimbaji sasa naangalia na lulicho la mbaya. Sasa ile kanisa ishakuwa yake. Kumbe siku yenye hautakuya mkanisa ndio Mungu alikia kusaidia. Ndio Mungu iko naangalia roho yako iko je. Mungu iko naangalia matendo yako iko je. Imani yako iko je. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu iko na kuangalia ni mambo gani unayofanya. Acha nikwambie kitu kimoja ili unielewe mzuri. Kuna mtu ambaye alinipatia moyo sana katika Biblia. Ukisoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 12, Biblia inasema palikuwa na mama moja ambaye alikuwa akitoka damu. Panda duza yeye alikuwa anatoka damu kila siku. Mie niko docteur mpsychologie. Siku moja nilikalaka nikamwambia bibi yangu, mie niko docteur. Lakini hii mambo mwa nilifataka mwa nikajiuliza, est-ce que c'est possible mtu akuwa anatoka damu pendant 12 ans na asikufe? Iko impossible. Haleluya. Maana yake alikuwa ashatafuta matibabu hapa na hapa na ikafanya nini? Na ikashindikana. Na ikashindikana. Lakini siku moja Mungu wa dakika za mwisho alimkutana. Kwa sababu huyu mtu alitia imani, hata niko hivi, watu wananicheka, watu walishanikimbia, watu walishaniacha, watu walishanidharau, siku moja nitapata uponyaji. Na alikuwa akikala, Biblia inasema alisikia Yesu anakuja, akajibulula pole pole, akajibulula pole pole, akajibulula pole pole mpaka akagusa pindo la vazi la Yesu. Biblia inasema alipogusa pindo la vazi la Yesu, pale pale akapata uponyaji. Ningependa ushangilie kidogo, ningependa ushangilie, ningependa ushangilie.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema akagusa pindo. Imagine, iko impossible mimi tu nikiwa kama nikigusa kumtumishi wa Mungu hapa ndafanya nini? Ndapona. Lakini imani ikamwambia nikigusa tu pale, nikigusa tu nguo tu pindo. Na baba ya Kiswahili, mimi siko Mswahili sana. Pindo ndio wanaitaka nini? Aka hapa hivi manake.
Yeah.
Maki aligusaka, maki alisema tu nikigusa tu pale. Na nikigusa tu kale kanguo kake, kale kapindo kale. Kiswahili ndio inasema mzuri. Nikigusa tu pindo make ndapona. Na Biblia inasema akajisogeza, alipogusa pindo la vazi la Yesu akapata uponyaji. Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu wa dakika za mwisho hawezi kukutana akuye tu directement na akubariki. Yafaa ukuwe na imani. Yafaa ukuwe na imani. Namna gani unatembea na Mungu? Wengine wako na magonjwa ambayo inaitwa magonjwa sugu haiponake. Haiko kwa sababu ya baba ombe yake, hayape kwanza hana imani. Mimi sitakuwa mrefu sana, usiniangalie. Mbosa atakawia. Mimi pekee sipendake mtumishi mtu wa Mungu na ubiri matakawia, sitakawia. Na nikikawia ni saa ya Mungu.
Yeah.
Na nikikawia ni saa ya Mungu, haiko saa yako.
Amen.
Mungu akipenda saa hautapenda kutoka. Bakipiga tu pale binaanza, wanatuambia sasa pale nje. Maana bina shipo tutakuwa tu hapa ndio tubakie kwanza. Mais ça mtu mko na ubira na kawia sisi amalize sasa na kawia hai. Saa ni saa nani? Ni saa ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saa ni saa ya Mungu. Biblia inasema kuna mtu mwingine, wakati nilikuwa nikisoma maandiko alinitia moyo sana. Huyu mtu alituma kitu kingine kikaniingia ndani ya roho. Kitu kingine, imani nyingine ikapanda. Nikaelewa kumbe naweza kupitia maisha fulani, lakini nikitia tu moyo na imani mbele za Mungu, Mungu anaweza kufanya. Kumbe Mungu hakimbiake kufanya. Kukusaidia Mungu hakimbiake. Usione mtu anapitia mkitu, useme sasa mbona yeye alifanya tu hivi directement na akafanyikiwa. Banaweza kufanya mtu deshe sai mukazi, wewe uko tu wa chini yake uko na mgulula. Anafanya mwa ile kazi mwezi mwana anafanya nini? Na anakufa. Banaweza kupitia mtu sai anakuwa president wa kitu fulani, na hata kawia mwele kitu anafuata miezi mbili anafanya nini? Anakufa. Lakini wewe uko tu pale. Wakati mwingine uko naona kama gesi huko ni neema ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko unahitaji uelewe tu, wakati mmoja Mungu wa dakika za mwisho atakuja na atasaidia hii imani, hii hitaji itafanya nini? Itakwisha. Hawawezaki oblige Mungu wa dakika za mwisho. Anakuyaka sana penda kufuatana na imani yako. Mtu ambaye aliyenitia moyo katika Biblia, huyu mtu anaitwa kwa jina la Bartimayo. Biblia inasema Bartimayo tangia utoto wake alikuwa ni kipofu, alikuwa haone. Lakini siku moja akasikia tu, alikuwa tunaona kama Yesu anakuaka. Jua hakuwa kanaona, alikuwa tunasikia habari za Yesu na anakala pale. Kwa maana Biblia inasema alikuwa akikaa, watu wakipita tiko natia, kama tampatia mtu anatia, kama ni mbegu anatia. Tangia azaliwa alikuwa kipofu, kazi yake ilikuwa kulomba. Lakini alikuwa anaelewa, nina imani ule Yesu wanasemaka anakuwaka, siku tu atapitaka hapa, na ndio siku nafanya nini, naonaka uponyaji wangu, na ndio siku nawezaka kuona.
Amen.
Biblia inasema siku moja Yesu akapita katika Yeriko. Bartimayo akasikia watu wanasema Yesu, Yesu, Yesu. Fuyo inakuja kule. Bartimayo akanyamaza. Sali kalikile Yesu anafika pale pembeni yake. Naelewa kwa watu walikuwa wanamwambia, "Na unyamaze, utasema nini? Sio kipofu. Nyamaza pale. Acha na Yesu, ona yuko nyuma yake. Ona wale watu wa 12 yuko namsindikiza bayuluyulu. Wewe uko nani?" Lakini Bartimayo akapaza sauti akasema, Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Kwa maana alielewa kama ndio siku ambayo Mungu wa dakika za mwisho atamkutana kufuatana na imani yake. Na Biblia inasema Yesu alikuwa akiashapita, akasimama, mulete ule mtu. Haleluya. Na ndio maana naongea kama unaomba, Biblia inasema tuombe bila kufanya nini? Bila kukoma. Tuombe bila kukoma. Unaanza acha kuomba 13h, kumbe Mungu alituma watu wakikusaidia na saa ngapi? Na 14h. Tena Biblia inasema tuombe bila.